Maskini Joe hakujua kwamba huu ulikuwa ni msuko watu wamesuka ili waweze kumwangamiza, kwa sababu kwenye hii kambi kama nilivyosema mwanzoni, watu walikuwa wanakula rushwa na wanakula na majambazi. Wakamkosa. Jamaa akasema ngoja nijihami. He, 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 kumekucha kumekwela, sio mchezo. Maninja wakaanza kumkosa kosa Joe ili waweze kumwangamiza kabisa kabisa. Huu ulikuwa ni msuko umesukwa, sio ni msuko mtindo gani huu? Sio mtindo wa kwenda kilioni au mtindo wa kwenda barakani, wanawake wanajua. Ulikuwa ni msuko wa ajabu sana ambao wanataka kumwangamiza Joe kimya kimya ili wamalize, kwa sababu jamaa alikuwa anaonekana kelele kweli kweli. Alikuwa anaonekana ni mfuatiliaji mfuatiliaji, na alikuwa anaonekana ni mtetezi tetezi, lengo waweze kumwangamiza na kumharibia kazi. Sema nyinyi nifuateni, nyinyi ni maninja mliojifunza uninja. Mimi nimeshakuwa ninja nikiwa tumboni mwa mama yangu, nishamezeshwa damu ya uninja, nitakorokochwa taratibu kama vile nakula keki kwa umma taratibu. Jamaa nawafokonyoa taratibu, sio mchezo. Cheka wanavyotunguka kama ya waya, wanaosuka taratibu, usipige kelele usije ukaamsha waliolala, kwani hatari kwelikweli. Joe anaendelea kunyemeleana nao. Ii, mnyato mnyato, kwani mnyato mnyato tu, wananyatiana nyatiana maninja. Pamoja na kwamba walijifanya wao ni mabouncer, lakini walikuwa wanatolewa nje Tanzania kamfuko ka kilo 5 cha sembe ya unga. Joe alikuwa ni mtaalamu kwelikweli, maana mafunzo kama ilishapitia tangu siku nyingi. Taratibu hiyo inaitwa usiheme haraka haraka. Kuna mwingine juu, cheka anavyomfanyia namkosa, cheka anavyompa, chukua hiyo, nimesikia kifo kinanukia kama wali. Wanataka unaweza mnasa wewe wanamnasa nani? Basi kuna majamaa alivyogundua kwamba Joe anashambuliwa, wanamchungulia, wakaamua kufunga mlango kwa nje, no get out, no get in. Ilikuwa ni mpalingo palingo mondani, sio mchezo. Sema mimi nishakuwaga ninja kabla yenu nyinyi, nyinyi mnajifunza, mimi nimezaliwa nao huo ninja kuda dedeki. Kufa mwenyewe kitungu saumu wewe. Unaye anajifanya anataka kurusha cheki cheki cheki, anarusha ndobero, hiyo inaitwa ndobero. Wakamfunga huku na huku, hiyo inaitwa ndobero ndobero. Jamaa akamwambia acheni ujinga, mimi nafahamu vitu vingi. Nyinyi takataka tu, mavi ya nguruwe nyinyi, mimi nishajua tangu siku nyingi vitu. Oya, tuondoke tuondoke. Jamaa alipomaliza akaamua kupanda juu kabisa, maana juu kulikuwa bati ilikuwa hajafunikwa kila mahali. Kwa hiyo akapanda, akapandia kwa wana, akashangaa gari na sepa. Akamwambia hapa haondoki kuku, haondoki bata, haondoki nyau, haondoki ndege, tunalisongesha pamoja. Ndiyo, hii ni sehemu ya 10 ya episode yetu ya American Ninja. Imetiwa maneno, imeletwa na Roger Edits 05 na kutiwa maneno ya Kiswahili na DJ Kkk kutoka ndani ya Tanzania, Dar es Salaam. Hem, tuendelee kulisongesha wakati Joe amekwisha pata piki piki boda boda. Na jamani, kuna mtaalamu wa kuendesha pikipiki, maana alishakaa Melelani kule. Malelani kule jamani, mtaalamu kwa kweli. Kwa wana Apollo enzi hizo, tukiwa wana Apollo tulikuwa tunajua kuendesha pikipiki kweli enzi hizo. Watu ambao tumechimba madini tunajua. Kuja nikaogelea taratibu taratibu mo ndani. Joe kaendelea kusepa kwa fukuzia hilo gari na kuendelea ili aweze kukomboa mzigo ama mzigo aliopewa kusafirisha ili kuokoa huo mzigo. Jamaa alipofika pale, cheka litafanyiwa. Wewe Joe, tunataka tukuminyie hapa hapa nyang'au, tembo, nguruwe, kedele. Alivulana na mmoja jamaa kapita huyu huyu akasepa kuna deki. Jamaa anasepa sio mchezo. Lengo aweze kukomboa mzigo ambao ulikuwa umeshashikiliwa na majambalika. Kaambia sikiliza, huo mzigo lazima ni ukomboe, mtake mstake, nyinyi watoto wa shangazi, mjomba na binamu yenu. Mtanijua kwamba mimi ni Joel. Mike Dudikoff, noma hatari. Chiko wanataka kumuua.
Nataka kumalizia huko huko. Nimeshamaliza, kwisha kazi. Mimi ndio mnoma, mimi ni hatari, mimi ndio kokoliko kuku, yaani mimi ni mnoma kwelikweli. Tukutane katika sehemu ya 11 ya American Ninja, tunalisongesha na DJ KK.